Naitwa Kiza Hussein Mayeye, ni mbunge mteule wa Chama cha Wananchi CUF. Naangalia Icon TV.
Siwezi nikaongelea kwa ujumla kwa sababu labda niongelee kibinafsi. Binafsi kama binafsi, naweza kusema kwa namna moja au nyingine, pengine kuna sehemu moja ambayo tulikuwa tunaigamia na sehemu moja ambayo tulikuwa tunaitazamia.
Maiki unaniziba hivi, maiki sioni.
Unajua kuna kitu tunatokeaga kama upepo, eh? Ukiona mtu kafanikiwa na kitu fulani, wote tunataka kwenda in the same direction. Actually hiyo inatokea hata kwenye business. Kuna mtu akifungua duka la nguo akifanikiwa, kila mtu sasa anataka kuwa na duka la nguo. So I think that was the problem. Kuna mtu mmoja alifanikiwa sehemu fulani na sisi wote tukawa tunataka kucopy the same direction. So kwa upande mmoja au mwingine, it's true. The problem is nilivyotoka kazi hii nilitoka katika mfumo tofauti. Haukuwa katika mfumo wa CD, ulikuwa ni kidigitali zaidi, kwamba you're buying it online. Na kama tunavyojua katika mapinduzi ya kitu chochote, changamoto lazima iwepo. Tulikuwa tunajaribu kuwahamisha watu warudi kwenye ulimwengu ambao sasa hivi ndio wengi tunaelekea huko wa digitali, lakini it's a process, yani watu hawawezi tu wakaelewa dakika moja. Of course imekuwa ni changamoto, so kwa watu tu ambao wanataka kuona movie yangu, hata kwa mimi kwamba sijaweza kuwafikia watu wengi kwa pamoja, lakini ndio hivyo, we learn, tunajifunza. Tulikuwa tunajaribu kuleta kitu kipya, tunajaribu kujifunza. So I believe next time, next movie tutakuwa tushapata weakness point zetu na tutazirekebisha kuhakikisha kwamba tunazidi kuimprove. Ni kweli, lakini naweza nikasema pengine pia kwa sababu na budget zetu. Budget yetu unaweza kuta labda ni ya milioni 5. Milioni 5 unakaa na watu zaidi ya wiki moja, unawalisha nini? Location mnaenda kwa mafuta gani? Kwa hiyo mtu anakuwa anajinyima, anahakikisha kwamba anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja kutokana na kile kiasi cha pesa ambacho anacho. Lakini I'm so sure tungekuwa na bajeti kubwa tatu, tungekuwa tunawaza vikubwa. Tunawaza vidogo kwa sababu ya mifuko yetu ilivyo, like you're thinking on, I mean, according to what you have. Kiukweli of course tunatakiwa kutangaza lugha yetu, eh? Sawa. Lakini katika kitu kimoja ambacho inabidi tukubaliane nacho, like, yani inabidi tu tukubali, hakuna jinsi ambavyo tunaweza kuwasiliana na mataifa mengine kwa lugha yetu. Ndio maana tunaweka subtitles. Kukosea of course sio lugha yetu, na pengine hatuna watu ambao walibobea zaidi au wapo, lakini hatuna uwezo wa wao kutufanyia sisi kazi. So cha msingi ni nadhani kama alivyosema, tuwezeshwe tuweze kuwafikia hao watu ambao wataweza kuandika vizuri subtitles, kwa sababu kiukweli huwezi ukapeleka movie yako. Oh, nitolee mfano, mimi nilipeleka movie yangu Africa Magic kwenye tuzo, ingekuwa ina subtitle wasingeweza hata kuipitisha, cause ingekuwa inapita tu pale ile inaongelea nini, lakini nilishinda cause walikuwa hasikii ninachoongea, lakini they can get a meaning kupitia yale maneno ambayo yanapita chini. So
Sasa unahisi kwa nia ambayo Mheshimiwa Waziri ameionyesha kwa ajili yenu nyinyi hapo, unahisi heshima yenu au industry yenu inaweza kurudi kama ilivyokuwa awali?
yes, yani mi naamini kitu chochote kinawezekana, kitu chochote kinawezekana kama kukiwa na support, kukiwa na ushirikiano. Kama tumeweza kuanza hivi, tumekutana watu wengi leo, tumeweza kupata support kutoka juu, naamini tukiendelea hivi chochote kile kinawezekana. Because mimi nilikuwa Nigeria, niliona kikubwa ambacho Nigeria wenzetu, niliona tu katika zile siku chache ambazo nilikuwa pale. Wenzetu sijui labda wana mapungufu yao huko nyuma, lakini kwa nilivyoona pale wanaonekana ni watu ambao wana ushirikiano. And I think ndio kitu ambacho kinatengenezwa sasa hivi. Kwa hiyo kama tutaendelea hivi, I'm so sure tutafika mbali.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.